Na mtazamaji wa DCI TV, nichukue nafasi hii na fursa hii basi kwa furaha kabisa kukaribisha kwenye kipindi kingine cha Sikio Sikivu, mahala pekee ambapo unapata fursa ya kujifunza mengi yanayokuimarisha katika maisha yako ya kimwili pamoja na maisha ya kiroho. Siku ya leo tunaungana tena pamoja kuendelea na somo letu ambalo tumekwisha kulianza na sehemu ya kwanza tumekwisha kuimaliza kabisa. Kama ulikosa, unaweza pia kupitia kwenye chaneli yetu hii na kuweza kuangalia sehemu ya kwanza ya kipindi hichi. Siku ya leo tunaendelea na mada yetu ambayo tulikwisha kuianza, na mada nayo inasema namna hii: jinsi ya kupata mafanikio imara ya kiuchumi katika maisha yetu. Jinsi ya kupata mafanikio imara ya kiuchumi katika maisha yetu. Katika sehemu ya kwanza tulipata nafasi ya kuzungumza na kuona umuhimu wa kuweza kwanza kutafuta ufalme wa Mungu ili kuweza kupata mafanikio ya kiuchumi. Siku ya leo tunaenda kwenye sehemu ya pili. Je, sehemu ya pili ni nini? Sehemu ya pili inahusika na nini? Kaa hapo hapo, tulia. Twende kwenye mapumziko mafupi, afu nikirudi nitakuambia sehemu ya pili nasema namna gani. Karibu, hii ni Sikio Sikivu na langu jina ni Rumishael Ulomi. Na mtazamaji wa DCI TV, nichukue fursa hii kukaribisha tena kwenye kipindi kipendacho, kipindi cha Sikio Sikivu. Langu jina ni Rumishael Ulomi, waweza kuniita Rai Chris. Karibu sana, twende pamoja katika safari hii. Siku ya leo tunaendelea na mada yetu ambayo tulikwisha kuianza, mada inayosema jinsi ya kupata mafanikio imara ya kiuchumi katika maisha yetu. Jinsi ya kupata mafanikio imara ya kiuchumi katika maisha yetu. Kwenye sehemu ya kwanza tuliweza basi kuchukua nafasi nzuri kabisa kuangalia ni nini tulipaswa kufanya ili kuweza kupata mafanikio ya kiuchumi, na tuligundua kwamba hatua ya kwanza kufanya katika kuyatafuta mafanikio ya kiuchumi katika ufalme wa Mungu ni kuanza kwanza kwa kukamata ufalme wa Mungu, ni kuanza kwanza kwa kutafuta ufalme wa Mungu. Na tulijifunza ni sababu gani hasa zinazosababisha mimi na wewe tuweze kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, na tuligundua kwamba kutafuta ufalme wa Mungu pana baraka, kwa sababu mengi tuyatafutayo yanatoka katika ufalme wa Mungu. Kama ulikosa sehemu hii ya kwanza, ni kushauri na kusisitiza kuchukua nafasi hii kupita basi kwenye chaneli yetu na kuweza kutafuta video ya kwanza ya somo hili. Somo linaitwa jinsi ya kupata mafanikio imara ya kiuchumi katika maisha. Leo tunaenda katika sehemu ya pili kuangazia basi baada ya kuona umuhimu wa kukamata ufalme wa Mungu, baada ya kuona umuhimu wa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na kuona baraka zilizoko katika ufalme wa Mungu ni nini, ni hatua gani nyingine ambayo tunapaswa kuichukua. Hatua namba 2 ambayo tunaenda kuizungumzia leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sikio Sikivu, ni hatua inayosema kujifunza taratibu za ufalme wa Mungu na kuzitii amri zake. Kujifunza taratibu za ufalme wa Mungu na kuzitii amri zake. Nitaanza tu kwa kuuliza swali hili rahisi ambalo litakusaidia wewe kufunua ama kufungua zaidi katika mada ya leo. Swali langu mtazamaji ni rahisi sana, na swali hili linauliza hivi: embu tafakari katika akili yako, fikiria ingalikuwa unatoka nchini Tanzania na kuwasili nchini Marekani siku ya leo. Utakapowasili nchini Marekani, je, ni sheria gani ambazo wewe utapaswa kuzifuata? Je, utazifuata sheria za nchini Marekani au utaenda na sheria ambazo umetoka nazo hapa nchini Tanzania na kuweza kuzifuata kule? Ninaamini kwamba wewe na mimi tunakubaliana kwa pamoja kwamba unapowasili nchini Marekani, basi unapaswa kuzifuata sheria za nchini Marekani na hauwezi kuapply sheria ulizotoka nazo Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile ni taifa lingine, lina taratibu zake, lina sheria zake. Ni kwa nini nimetumia mfano huu katika somo hili? Nimetumia mfano huu ili kukuonyesha pamoja na kufahamu kwamba umekwisha ingia katika ufalme wa Mungu, umesha kukamata ufalme wa Mungu, umeshatambua kwanza, ili kufanikiwa kiuchumi ni lazima kwanza uanze kwa kutafuta ufalme wa Mungu. Basi ukisha kuingia kwenye ufalme wa Mungu hauwezi kusimama tu, hauwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu na sheria zako. Ni lazima unapoingia kwenye ufalme wa Mungu ujifunze pia sheria za kwenye ufalme wa Mungu, ujifunze sheria za Mungu, kwa sababu huwezi kuingia katika taifa jipya na ukaamini kwamba unaweza kuingia na sheria za zamani. Ndivyo hivyo kama tulivyosema kwamba hauwezi kutoka nchini Tanzania ukaingia nchini Marekani na kuanza moja kwa moja kuingia Na sheria za Tanzania. Ni lazima utaingia na utajifunza sheria za nchini Marekani na utazifuata. Ni hivyo hivyo katika mada yetu ya pili leo tunajifunza kwamba baada ya kuona umuhimu wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu, baada ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu tunapaswa basi kujifunza sheria na kuzitii sheria za nchi ya Mungu, kuzitii sheria za ufalme wa Mungu, kwa sababu tunapojifunza kuzitii sheria za ufalme wa Mungu ndivyo tutakavyoendelea kupokea baraka za kukua kwa uchumi wetu. Hatuwezi kupokea baraka zilizo katika hazina ya ufalme wa Mungu tusipojifunza sheria za taifa la Mungu. Basi tunasema baada ya kuona kwamba kuna umuhimu katika kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, ni nini hasa kingine tunapaswa kufanya ili kupata mafanikio ya kiuchumi? Yapo mengi tutakayojadili katika safari yetu hii ya kuzungumza jinsi ya kupata mafanikio imara ya kiuchumi katika maisha yetu. Tumesema kwamba siku ya leo tunalitazamia swala zima la kuzifuata sheria ambazo zipo ndani ya ufalme wa Mungu. Tunazifuataje sheria hizi? Tunazifahamuje sheria hizi? Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji wa DCI TV pamoja na Sikio Sikivu, hapa ndipo mahali ambapo tunaenda kabisa kupata fursa murwa ya kujifunza kuhusiana na vile tunavyopaswa kufanya tunapokuwa katika ufalme wa Mungu. Tukikitazama kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 6 nasema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda pasipokuwa sehemu ya mzabibu, vivyo hivyo nanyi msipokaa ndani yangu hamwezi kufanya lolote. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Anayekaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi hayo hukusanywa na kutupwa motoni yateketezwe. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sikio Sikivu, tunaona kabisa katika mistari hii michache ya Biblia inatuonesha kwamba baada ya kuingia katika ufalme wa Mungu, baada ya kuona umuhimu wa kukaa katika ufalme wa Mungu, sasa tunapaswa kuendelea kuishi katika ufalme wa Mungu, kwa sababu tuishipo katika ufalme wa Mungu ndipo tunapata fursa ya kuzaa matunda, ndipo tunaweza kuzaa matunda ya kiuchumi, ndipo tunaweza kupata zile baraka ambazo Mungu ameziahidi tuishipo katika ufalme wake. Lakini nikusisitize mtazamaji pamoja na msikilizaji kwamba hauwezi kuzaa matunda usipoishi ndani ya ufalme wa Mungu, na hauwezi kuupokea ufalme wa Mungu ukashindwa kufuata taratibu zake, alafu ukifikiria kwamba basi utaweza kuzaa matunda ya kiuchumi. Haitawezekana. Kristo anatukumbusha ni lazima tukae ndani yake ili tuweze kuyazaa matunda, matunda ya kiuchumi, matunda ya afya, matunda ya kujijenga, ya kutujenga katika maisha yetu. Ni lazima tukae ndani ya Kristo tuweze kuzaa. Na ukishindwa kabisa kufuata taratibu za nchi ambayo umeingia, utaifa ambao umeingia, utaifa wa Mungu, basi utaondolewa. Ndiyo maana amesema mti usiozaa matunda hukatwa na kuondolewa. Je, ndugu yangu wa mtazamaji wa DCI, umeshakwisha kuchukua hatua ya kuliona hili? Kama bado, basi tuende pamoja kwenye safari hii kuendelea kujifunza. Kutafuta ufalme wa Mungu tu haitoshi. Ni lazima kujifunza taratibu za ufalme huo, ni lazima kujifunza taratibu za kuishi katika ufalme huo. Ili kuweza kupokea baraka na ahadi za Mungu, ni lazima kujifunza kuishi kwa utaratibu wa ufalme wa Mungu. Hatuwezi kuishi kwa taratibu zetu kutarajia baraka kutoka kwa Mungu. Hatuwezi kuishi nje ya ufalme wa Mungu na kutarajia mafanikio ya dumuyo. Akaaye ndani ya Mungu ndiye atakayezaa matunda. Ukiishi ndani ya Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni lazima maisha yako yatazaa matunda. Hivyo ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sikio Sikivu, nikuhase na nikukumbushe kabisa kwamba unapoupokea ufalme wa Mungu ili kuweza kupata mafanikio katika maisha yako, hasa tunapozungumzia mafanikio ya kiuchumi, ni lazima wewe uweze kuendana na ufalme wa Mungu. Ni lazima wewe uweze kuingia katika ufalme wa Mungu na ukae uishi ndani ya ufalme wa Mungu, kwa sababu hauwezi kufanikiwa usipoingia ndani ya ufalme wa Mungu na kuishi kwa taratibu zake. Uingiapo ni lazima utazaa matunda.
Tutafute kwanza ufalme wa Mungu, nao mengine tutazidishiwa. Ukisha kuona ufalme wa Mungu, ni lazima ujifunze kuishi katika taratibu za ufalme wa Mungu. Hauwezi kuishi nje ya ufalme wa Mungu na ukatarajia kwamba mafanikio yatakufuata. Haiwezekani. Ni lazima kuishi na kufuata taratibu za ufalme wa Mungu. Ukiingia katika nchi mpya, ni lazima ujifunze kuzifuata sheria za nchi ile. Ndivyo hivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Uingiapo katika ufalme wa Mungu, ni lazima ujifunze sheria za Mungu, ni lazima ujifunze utii katika sheria za Mungu. Haya ndiyo mambo ya msingi tunazungumza. Haya ndiyo mambo yatakayokufanikisha wewe katika uchumi. Uchumi wako utainuka pale utakapozitii na kuzifuata amri za Mungu, kwa sababu hizi ndizo zinatoa baraka. Hizi ndizo zinatubariki sisi. Mungu anasema tukitii amri za ufalme wake tunapata baraka, na hizi ni pamoja na baraka za uchumi wetu kukua. Ni wapi tutayapata mafundisho ya sheria za Mungu? Ni wapi tutapata mafundisho ya ufalme wa Mungu? Wapo wengi ambao tayari walikwisha kuokoka na kuingia katika ufalme wa Mungu. Wapo ambao ndio wanaokoka sasa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Tunakuambia mafanikio ya kiuchumi yanapatikana pia katika ufalme wa Mungu. Na hii ni sehemu yetu ya pili ya kulizungumzia hili, kwamba baada ya kutafuta ufalme wa Mungu kwenye sehemu ya kwanza kutafuta ufalme wa Mungu na kuupata. Sasa kuna utaratibu wa kuishi katika ufalme wa Mungu ili uweze kuzaa matunda. Ni wapi basi tunazipata taratibu hizi za Mungu? Ni wapi tunaweza kuzipata taratibu hizi za Mungu? Tunazipata katika neno lake, tunazipata katika Biblia Takatifu, tunazipata kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ni lazima uchukue nafasi wewe Mkristo kujifunza kuhusu neno la Mungu, kwa sababu unapojifunza kuhusu neno la Mungu, kule ndo unapopata baraka, kule ndo unapojifunza kwamba utaratibu wa ufalme wa Mungu ukoje, kule ndo unapojifunza sheria na taratibu za ufalme wa Mungu. Ukisha kupokea ufalme wa Mungu, ni lazima kujifunza kuishi ndani ya ufalme wa Mungu. Ni lazima kuchukua hatua kujifunza jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu. Tumesema ni wapi tuyapate mafundisho ya sheria za Mungu? Ni katika neno la Mungu ambalo kupitia Roho Mtakatifu ametuachia. Na neno la Mungu ni lipi? Neno la Mungu ni Biblia. Ndipo tunapopata mafundisho kuhusiana na ufalme wa Mungu. Ndipo tunapopata mafundisho kuhusiana na sheria za Mungu. Ndipo tunapopata mafundisho kuhusu wokovu wa Mungu. Ndugu, nikuhase. Sasa umeshakwisha kuingia kwenye ufalme wa Mungu, ni lazima uweze kujifunza taratibu za ufalme huo kupitia neno la Mungu, ili uweze kuinuka na kuibuka mshindi na kuinuka na uchumi ulioimarika, kwa sababu kulifahamu neno la Mungu, kuzifahamu sheria za Mungu na kuzitii, panapo baraka zinashuka, panapo baraka na wewe utazipokea. Hiyo ndiyo hatua unaopaswa kuifanya. Hatua namba 2, ukisha kuupokea ufalme wa Mungu, ni lazima ujifunze na sheria za ufalme wa Mungu na jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu. Ni nani basi atufundishe taratibu za ufalme wa Mungu? Ni nani basi mwingine atufundishe taratibu za ufalme wa Mungu? Mtazamaji na msikilizaji wa Sikio Sikivu, anayetufundisha taratibu za Mungu ni Roho Mtakatifu. Kristo kabla ya kuondoka ulimwenguni alituachia msaidizi, na msaidizi huyu ni Roho Mtakatifu. Ndiye anayetuongoza sheria, ndiye anayetufundisha sheria ya Mungu, ndiye anatufundisha taratibu za ufalme wa Mungu, taratibu ambazo tunapaswa kuzifuata katika ufalme wa Mungu. Yesu kabla ya kuondoka kwake kimwili katika ulimwengu huu aliahidi kutuachia msaidizi ambaye atatufundisha na kutufunulia siri za ufalme wa Mungu. Naye ni Roho Mtakatifu ambaye huyafahamu yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Tuishipo ndani ya ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye atufundishaye taratibu na jinsi ya kuyaishi maisha yale yampendezayo Mungu. Roho Mtakatifu ndiye atakayetufunulia siri za ufalme wa Mungu. Mtazamaji na msikilizaji wa Sikio Sikivu, Roho Mtakatifu ndiye atakayetuongoza katika kufahamu sheria na taratibu za ufalme wa Mungu. Unapoupokea ufalme wa Mungu, unampokea na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akisha kujilia kwako, nawe anakufundisha, anakupa zile siri za ufalme wa Mungu, anakuelekeza sheria za Mungu na unajifunza sheria za Mungu.
Tukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 anasema, lakini Mungu amekidhihirisha kwetu kwa njia ya Roho wake. Roho huchunguza kila kitu, hata mambo ya ndani ya Mungu. Kwa maana ni nani ajuaye mawazo ya mtu isipokuwa Roho aliye ndani ya huyo mtu? Vivyo hivyo hakuna mtu anaelewa mawazo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Unapoingia katika ufalme wa Mungu, unapokea Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu ndiye anaendelea kukufunulia sheria na taratibu za ufalme wa Mungu. Ili kupokea baraka zako kiuchumi, ni lazima ujifunze kwamba ukisha kuona na kutazama ufalme wa Mungu, ni lazima uingie katika ufalme huo, na ukisha kuingia katika ufalme huo, ni lazima ujifunze kufuata taratibu na sheria za nchi hiyo. Hebu tafakari ndugu yangu msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Sikio Sikivu. Unajisikiaje pale unapokuwa unaishi katika nchi, unazifuata sheria zake? Unasikia amani, unasikia raha kwa sababu hakuna usumbufu, hakuna anayekusumbua, unapata amani. Vivyo hivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Unapozifahamu sheria za Mungu, unapofahamu taratibu za ufalme wa Mungu, Mungu anakubariki, Mungu anakuinua na uchumi wako unainuka. Anza safari hii sasa. Embu anza kuzifuata taratibu za ufalme wa Mungu. Wapo wengi ambao wanaishi katika ufalme wa Mungu lakini hawazifahamu sheria za ufalme wa Mungu. Hebu anza leo kulichukua neno la Mungu na kujifunza zile sheria na taratibu zilizoko katika ufalme wa Mungu. Tukitaka kuzifahamu taratibu na siri za ufalme wa Mungu, ni lazima tufungamane na kuambatana na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ambaye Kristo alituachia, ni lazima tufungamane naye ili kuweza basi kupokea baraka ambazo zipo katika ufalme wa Mungu. Ni lazima kuzitii amri za Mungu, lazima kuzifuata sheria za Mungu ili kupokea baraka ambazo zipo katika ufalme wa Mungu. Na baraka hizi tuzipokeazo kutoka katika ufalme wa Mungu ndizo baraka ambazo zinainua uchumi wetu, ndizo baraka ambazo zitainua uchumi wako wewe mtazamaji na msikilizaji wangu. Yohana sura ya 14 mstari wa 26 inasema, lakini yule msaidizi, yaani Roho Mtakatifu ambaye Baba yangu atamtuma kwenu kwa jina langu, atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliwaambia. Roho Mtakatifu ambaye Kristo amekwisha kutuachia ndio Roho ambaye atatufundisha kuhusu sheria zilizopo katika ufalme wa Mungu. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu anatufundisha ni nini Mungu anahitaji kutoka kwetu, ni nini tufanye basi kuitimiza lile agano la Mungu na sisi, na tunainuka na tunabarikiwa kiuchumi. Ewe ndugu yangu, chukua hatua sasa, chukua hatua madhubuti ya kufahamu kwamba tunapoingia katika ufalme wa Mungu ni lazima tujifunze kufuata sheria za ufalme huu. Hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu na sheria za zamani. Lazima ujifunze sheria za ufalme wa Mungu na kuzifuata na kuzitii na kuzitekeleza. Ni Roho Mtakatifu ndiye atufundishaye taratibu za ufalme wa Mungu. Pia kuzijua kwa kina taratibu na mwenendo wa ufalme wa Mungu, ni lazima tujifunze kuwa na shauku na nidhamu ya kulisoma neno la Mungu. Tunayajua mengi yahusianayo na ufalme wa Mungu kwa kulisoma na kulishika neno lake. Kutafuta ufalme wa Mungu haitoshi, ni lazima tuchukue hatua katika kujifunza taratibu na sheria za ufalme huo. Lazima tuweze kuendana na matakwa ya ufalme wa Mungu. Ni lazima tujifunze basi kuendana na matakwa ya ufalme wa Mungu. Hatuwezi kwenda kwa taratibu zetu, ni lazima tuende na taratibu za Mungu. Tukisha kwenda na taratibu za Mungu, ndipo tutapokea baraka ambazo Mungu ameziweka katika ufalme wake. Ni taratibu gani tunapaswa kuzifuata katika ufalme wa Mungu? Taratibu ambazo tunapaswa kuzifuata katika ufalme wa Mungu, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sikio Sikivu, ni rahisi sana. Taratibu hizo, la kwanza ni kuzishika amri na maagizo ya Mungu, ni kuzishika amri na maagizo ya Mungu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, Biblia ina mengi sana ya kusema kuhusu utii. Tukiziangazia amri 10 za Mungu, tunaona jinsi dhana ya utii ilivyo muhimu kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati 11:26, 28 inasisitiza kwa ufupi sana: tii nawe utabarikiwa, kiuka maagizo ya Mungu nawe utalaaniwa. Katika Agano Jipya tunajifunza kupitia mfano wa Yesu Kristo kwamba waumini wameitwa katika maisha ya utii.
Tumeitwa katika maisha ya utii, tumeitwa katika maisha ya kujifunza sheria za Mungu na kuzitii. Palipo sheria za Mungu, palipo utii, ndipo palipo na baraka za mafanikio ya kiuchumi katika maisha yako. Unapozitii amri za Mungu, unapofuata mapenzi ya Mungu, ndipo unapokea baraka za kiuchumi, ndipo uchumi wako unapoinuka. Lakini ukikiuka, uchumi wako utakuwa ni wa laana, uchumi wako hautaweza kuinuka. Ewe ndugu yangu mtazamaji, nikuulize, je, unazifuata taratibu za Mungu? Je, umejifunza taratibu za Mungu? Tii nawe utabarikiwa. Tii nawe utabarikiwa. Kiuka maagizo ya Mungu nawe utalaaniwa.